Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Ni ugawaji wa tuzo kwa walimu waliofanya vizuri kwa darasa la 4 na darasa la 7. Lakini tuzo hizi watakazogawiwa pia kuna bahasha watakayopewa. Bila kupoteza muda, nitaanza na darasa la 7 na somo la hisabati au hesabu mathematics. Ilikuwa na jumla ya wanafunzi 70. Mwalimu Jimson Titus Ndinde aliweza kupata A 70 kwa wanafunzi wote. Hesabu oye! Pili, tuzo ya pili, ndugu mgeni rasmi, kwa wanafunzi wote 70 walikuwa na ufaulu wa A wote, somo la Kiingereza ambapo alikuwa anafundisha mwalimu Patrick Charles Mkapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka jana kwa wanafunzi wote 70, somo lingine ambalo lilifanya vizuri kwa wanafunzi wote kuwa na ufaulu wa daraja A ni somo la Kiswahili ambalo alikuwa akifundisha mwalimu Bahati Wilson Zewanga. Baba mzee wa ngeli, nomino, vihisishi, vielezi, mzee wa mashairi. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia kwa upande wa darasa la 4, kabla sijaingia darasa la 7, kwa wale ambao wamefanya vizuri zaidi, darasa la 4 lilikuwa na wanafunzi 67. Tuna mwalimu ambaye wanafunzi wote 67 darasa zima walipata ufaulu wa daraja A, naye ni mwalimu Dabriki Magwazi. Kwa tunaomba upokee tuzo pamoja na bahasha. Ndugu mgeni rasmi, tumeanza na wale ambao tunasema walipata clean sheet, ndio tulianza nao. Lakini kimsingi, ndugu mgeni rasmi, walimu wote walifanya vizuri katika madarasa haya. Sasa tunaenda darasa la 7. Darasa la 7 tulikuwa na wanafunzi hao niliowataja 70. Tuna somo la uraia na maadili, civic and moral. Kwa mwaka jana lilivunja rekodi, lilikuwa na wanafunzi 70, lakini kulikuwa na wanafunzi 64, 66 waliopata A na wanafunzi 4 tu ndio waliopata B. Naye mwalimu huyo ni mwalimu James Mwalusamba na bahasha. Pia tuna somo la maarifa ya jamii au social study. Somo hili nalo lilifanya vizuri, kimsingi lilivunja rekodi, ufaulu ulikuwa mkubwa, japo walikuwa na B chache, lakini tunaamini kwa mwaka huu hakutakuwa na B. Naye ni mwalimu Nuru Fredi Halinga, MC wetu. Darasa la 4. Darasa la 4, somo la Kiswahili lilifanya vizuri sana, na somo hili lilikuwa likifundishwa na Elinaja Benjamin. Tunakwenda kwenye somo la mathematics, hisabati. Somo hili lilifanya vizuri kwa kweli, kwa mwaka jana pia limevunja rekodi. Somo hili lilikuwa likifundishwa na mwalimu Kenny Amani. Wadiwa tuzo yake pamoja Amin, apate tuzo yake pamoja na bahasha yake. Pia mwalimu mwingine aliyefanya vizuri somo la maarifa ya jamii kwa darasa la 4 ni mwalimu Kondela Alois Samuel, bahasha yake.
Tuna mwalimu aliyekuwa akifundisha uraia na maadili kwa jina la Scholastica Mosi. Tunaomba pia naye apokee tuzo, akaribie kupokea tuzo pamoja na bahasha yake. Tuna mwalimu mwingine naye alifanya vizuri sana. Mwalimu huyu alikuwa anafundisha darasa la 7 pamoja na darasa la 4, somo la sayansi na teknolojia, lakini kulingana na majukumu yake ya uinjilishaji yupo kwenye kazi ya utumishi wa Mungu, hatupo naye hapa leo. Nitaomba tu kwa uwakilishi apokelewe Chone Tito Vitkas, naye aliweza kufanya vizuri katika somo lake. Hizi tulizotoa ni ushindi wa wote.
Ndio magoli anayofunga Mwalimu David Buyogera. Kwa hiyo yeye ana tuzo yake. Hii tuzo ni ya ushindi, hii tuzo ni ya magoli. Maana mwisho wa ligi kuna mfungaji bora, sijui kuna nani, sasa yeye mfungaji bora. Mfungaji huyu bora, tunaomba maneno haya yote yaliyozungumzwa na meza kuu, wote myabebe mliobeba tuzo leo, pamoja na wale ambao tuzo bado hamjazibeba leo, kwa maana ya kwamba ushirikiano na kuheshimiana. Nikikumbuka mtumishi wa Mungu amesema tusome sijui Isaya sijui ngapi, ni kushirikiana. Kwa hiyo mfungaji bora, wapiga chenga, sijui kipa, sijui nani nani, naomba tubebe neno la kwamba tukashirikiane, tukapendane, ili hizi tuzo safari nyingine itakuja na shepu nyingine na saizi nyingine, safari nyingine itakuja na bahasha nene zaidi. Baada ya kusema hayo, namuomba David Julius Buyogera.
Ya Mr. and Mrs. Shitindi, wazazi wangu wengi mmezoea mnaniona peke yangu, lakini nina dada zangu hawako hapa na wawakilishi. Tunashukuru kwa jitihada zenu na kila kitu, tunawapenda. Tunaombea Mungu azidi kuwapigania kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mimi pamoja na dada Felista, dada Kale, Eliza, Neema, Beatrice, wote tunawapenda, tunawashukuru.
Ashiria ile furaha kubwa iliyo ndani ya moyo wake mpaka anashindwa nini aseme, nini aache, nini aeleze, lakini machozi hayo ni ishara ya furaha. Asante sana Mr. and Mrs. Shitindi, mpokee hayo maneno ya faraja kutoka kwa familia ya watoto ambao wanawapenda sana. Wanajua kazi ya kuongoza shule, kama nilivyosema, mnakutana na watu wenye tabia tofauti, lakini mnajitahidi, mnasonga mbele. Hiyo ikawe baraka na ishara ya kwamba mnatiwa moyo kwamba muwe na moyo mkuu.
Tunathamini sana mnayoyatenda kwa jamii, kwa maafisa wenzenu na kwa Tanzania nzima, na mnafahamika hivyo kwamba ni watumishi wa Mungu. Mungu awabariki kwa ajili ya kwa niaba ya vijana.
Amen. Amen. Ongeza makofi mengi sana. Wapiga picha, naomba mpate picha nzuri kabisa. Picha nzuri.
Ministry of Education, Science and Technology, Tunduma Town School Quality Insurance, Certificate of Appreciation, Elisabene Pre and Primary School. This certificate is awarded to this institution for recognition of value contribution to Tunduma School Quality Assurance. Thank you. God bless you.
Kutoa shukrani hizi kwa niaba ya wenzangu kwako baba na mama Mzee Shitindi, tunasema asanteni sana kwa kutujali, asanteni sana kwa kutuheshimisha. Tunashukuru sana kwa kile ambacho mmetufanyia. Hatuna neno lingine la kusema, lakini tunaithamini mno chochote mlichotufanyia. Tunashukuru sana.
Mungu aendelee kuwajali, muishi ili tuendelee kuwafaidi. Kwa niaba ya wenzangu nasema asante sana.
Tulifanya vizuri na leo tumepewa tuzo hizi. Tuzo hii ni alama, ni kumbukumbu kwetu, itakuwa ikitukumbusha kila siku kwamba tunahitaji kufanya zaidi ya pale ambapo tumefanya. Kwa mimi ninashukuru sana kwa tuzo hii, na tuzo hii inakuwa ni chachu kwetu sisi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kushirikiana na kupendana mahali pa kazi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea na yale malengo ambayo yamekusudiwa na taasisi.
Shule ya Elisabene kwa kunijengea future nzuri ambayo imenifanya niweze kufaulu mtihani wangu wa kidato cha nne, na nashukuru sana mmetukumbuka, maana it's 4 years now, almost 5 years, lakini mmetukumbuka na mmetualika, na kwa niaba ya marafiki zangu ambao wameshindwa kufika nasema asante sana na Mungu awabariki. Nimepata division 1 ya 7, yani class.
Shukuru sana waanzilishi wa hii shule yetu Elisabene, mko vizuri. Kutii, kufuata sheria, kanuni na taratibu, si ndio? Ndio msingi mkubwa wa mafanikio mlionayo. Na msifike mahali mtu aseme ni mimi, sawa eh? Sema ni sisi.
Vizuri. Kwa nini naisemea vizuri? Napata nguvu ya kuisemea vizuri kwa sababu ninaona matokeo yake kwa watoto wangu, sio kwa kusikia, kwa watoto wangu namna wanavyofanya vizuri. Niwapongeze sana walimu. Naombeni wazazi wenzangu pamoja na walimu, tukawe mabalozi wazuri, tukaitangaze shule yetu vizuri, tukaisemee vizuri, kwa sababu hatutajieleza sana, shule yenyewe itajieleza. Shule inatusaidia kuongea. Tupeleke watoto Elisabene, wanafundisha, hawafundishi tu elimu, wanafundisha maadili, hawafundishi tu maadili, wanafundisha na tabia za nyumbani nyumbani pale. Hii mnayofanya kuwapongeza walimu na wafanyakazi wenu ni jambo la heri, kuwapa motisha, maanake kila mtu anapofanya vizuri, ukimpongeza unampa moyo na udhibiti wa kufanya vizuri zaidi.
Asanteni sana wamiliki kwa kuwashika mkono hao walimu. Walimu hawa huwa wanatamani vitu vidogo sana ambavyo huwa tunashindwa kwa vitu vidogo. Na wapongezeni sana, na wapongezeni sana. Na kwa kufanya hivi, nina uhakika wamiliki, mwaka huu mtaona maajabu. Hivi kuna A plus, yaani kuna manake A ni A, lakini utaona zile A kama iliishia A ya 80 na basi mwaka huu zitakuwa A za 100 100. Sisi tunapokuwa tunapokea pongezi, basi tuone sasa kwamba wametuthamini, wanatupenda na sisi tuwajali, tuwathamini, tufanye kazi kwa bidii. Zawadi yao kubwa ni hivi mnavyofanya, kufanya kazi kwa bidii.
Tunawashika mkono walimu wa madarasa ya mtihani ya mwaka jana 2024 kwa niaba ya miaka yote toka tumeanza shule. Kama ulivyosikia risala au taarifa ya mkuu wa shule alivyoeleza, tangu tumeanza shule tunamshukuru Mungu anatuwezesha, tunafanya vizuri. Tumeandaa tuzo. Hizi tuzo tumewaandalia walimu hao wako 13. Tuzo ziwe ni alama. Tulifikiri kwamba tukiwapa chochote, kama ni fedha, kama ana shida ya ada anaweza katoa ada akasahau. Tukitoa fedha, kama labda ana shida ya kitu chochote akasahau. Lakini tumeandaa tuzo ina jina lake na picha yake, ili iwe ni ukumbusho hata kwa wajukuu zake. Mimi nimetamani sana mimi pia ningepata tuzo na picha yangu, wajukuu zangu leo wangeiona. Kwa hiyo tumeona mimi na mzee wangu, mzee wa Yanga pale, tumeona kile tulichokikosa sisi tuwape wengine wapate, wawe na tuzo.
Hii kwao ni chachu. Ndio maana sisi hatukutaka kutoa bahasha peke yake, kwa sababu bahasha unaweza ukasahau, unaweza ukajibu matatizo yako, ukalipa ada, ukanunua mboga, ukanunua gauni, lakini tumeamua kutoa tuzo kama alama, iwe historia kwao kwamba waliwahi kuwa vijana, waliwahi kufanya kazi kwa bidii, waliwahi kuwa walimu, walifundisha vizuri, wakafaulisha wanafunzi, wakapewa tuzo ambazo zina maandishi na maneno ya shukurani kutoka uongozi wa Elisabene. Tumekuwa tukiongoza halmashauri
Mkoa, hata kanda, tunakuwa tuko 10 bora. Lakini zaidi ya yote kilichotufurahisha na kuendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu ni pale ambapo watoto wetu wanafanya vizuri katika ngazi ya darasa la 7. Lakini uzao wetu wa kwanza wa 2020 watoto 13 ambao walikuwa wa pili kitaifa, wengi walikuwa na maswali na waliendelea kuwa na maswali na sisi mpaka 2022. Watoto hawa 13 walitawanyika katika shule tofauti tofauti Tanzania nzima. Matokeo ya form 4 wote wamepata division 1. Tunamshukuru Mungu na tunamuomba azidi kutupa maarifa, azidi kutupa hekima, azidi kutupa uvumilivu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.